Mja anayekosea kila mara na hakuna aliye mkamilifu. Lakini kosa moja katika karne ya 11 lilizaa mnara wa uzito wa 14,500, lakini ni kosa la kujivunia hivi leo. Mnara ulioegemewa Pisa ndio watatu ulio wa kale zaidi katika eneo la Cathedral Square. Mnara huu wenye umbo wa mshazari umeegemea kwa futi 17 dhidi ya urefu wima wa futi 181. Ukiwa umeegemea upande wa kusini mashariki, mnara ulisimamishwa na nguzo na maguba. Kile msanifu wa jengo hilo hakutilia maanani ni msingi wa mnara huo ambao ni wa udongo. Ujenzi wa mnara ulioegemewa Pisa ulianza Agosti 6 mnamo mwaka 1173. Mwanzoni ulikuwa mnara wa kengele huku ukiwa thabiti kwa miaka 5, lakini baada ya ujenzi wa ghorofa ya tatu mwaka 1178 mnara huo ulianza kuegemea. Wananchi wa Italia walishtushwa walipoona tukio hilo. Msingi wa mnara huo ambao ulichimbwa undani wa mita 3 tu ulikuwa mchanganyiko wa udongo ambao haukuwa thabiti ilivyohitajika kudhibiti jengo hilo. Uzito wa mnara ulianza kuegemea upande mmoja japo kwa kiasi kidogo tu, huku ujenzi ukisimamishwa kwa miaka 100. Baada ya karne moja, Giovanni di Simone aliibuka mwaka 1272 na kuendeleza ujenzi wa mnara huo akijenga ghorofa 4 zaidi juu yake. Ni ujenzi uliosababisha mnara huo kuegemea upande wa kusini magharibi wakati alipojaribu kuusawazisha upande ulioegemea kwa kufanya uwe na urefu ulioshinda upande uliokuwa thabiti. Mwaka 1284 ujenzi ulisimamishwa tena kwa sababu ya vita baina ya makabila mawili ya Italia huko Meloria, ambapo Wapisa waliwashinda Wageno. Mwaka 1319 sakafu ya ghorofa ya 7 ilikamilika huku chumba cha kengele kikijengwa mwaka 1372. Kisha kazi ya ujenzi ilisitishwa hadi karne ya 19. Mwaka 1888 Alessandro della Gherardesca, mchora ramani nchini humo, alichimba shimo la kupitia karibu na msingi wa mnara huo na kusababisha jengo hilo kuegemea zaidi. Mwaka 1964 nchi ya Italia iliomba msaada wa kuzuia mnara wa Pisa kuporomoka. Kundi la wahandisi wanahistoria waliungana kujadili swala hilo. Waliibuka na suluhu la muda la kuongeza uzito zaidi wa tani 800 kwa jengo hilo. Mwaka 1990 mnara huo ulifungwa kwa umma, kisha kazi ya uhandisi wa kudhibiti mnara huo ikianza. Wahandisi walifaulu kudhibiti mnara huo kwa kuondoa kiasi fulani cha udongo kwenye upande wa msingi wake usioegemea. Baadaye mwaka 2001 mnara huo ulifunguliwa tena kwa watalii kuzuru, huku ikisemekana kuwa ni salama na thabiti. Mnara huo ulitangazwa na shirika la kimataifa la uhifadhi wa tamaduni na turathi la UNESCO kama eneo la utamaduni. Hiyo ni pamoja na jengo la Cathedral Square. Imekuwa maarufu kwa watalii kupanda hadi kilele cha mnara wa Pisa, shaka la kuporomoka kwa mnara huo likiwa halipo tena.